Asubuhi ya leo niko na furaha sana, ni kwa sababu nimeokolewa. Namshukuru Bwana sababu ya kuniokoa na kunidumisha na kunipatia neema ya kukaa katika wema wake. Namshukuru pia Bwana kwa maana amelinda pia na jamii yangu, natoa ushuhuda wa kinywa changu. Bwana yetu apewe sifa sana. Ametulinda pamoja na jamii, tuko wazima. Tunashukuru kwa sababu ametuokoa, ametuhifadhi. Hapo tumefika, tunasema ni Ebenezar. Asubuhi ya leo namshukuru Bwana kwa kunipa nafasi nyingine ya kusimama mbele ya watakatifu wake ili nikanena neno lake kulingana na vile anavyotaka. Pia namshukuru mtumishi wa Bwana, our bishop. Let us celebrate our bishop. Hallelujah. Amen, amen, amen. We celebrate you, Bishop. Thank you very much. Sababu ya nafasi hiyo umenipa nikasimama mbele za watu wa Mungu. God bless you so much. He is a good father. Amekuwa mwalimu wetu, tukapotea ni kutaka kwetu. Katika yeye hata nami nimekuwa. Simtantengeneza tu mtoe hiyo kibesi na Mungu atawabariki. Nilikuwa nasema kupitia mtumishi wa Bwana nimekuwa kiroho. Katika mafunzo ambayo ametufunza miaka mingi, nimekuwa nikiendelea kukulia mahali pale. Kusimama mbele ya watu wa Mungu, nasemanga ni yeye alinipatia hiyo courage na kuniambia you can do it. Na kwa hivyo nashukuru Mungu kwa hiyo, ni sababu ni neema ya Mwenyezi Mungu. Let us pray. Bwana, kwa jina la Yesu Kristo tunasema ni asante, ni kwa sababu wewe ni mwema. Hakuna Mungu kama wewe. Pokea sifa, pokea utukufu. Umekuwa mwema kwetu tangia tulipoingia mahali hapa. Umetutembelea Bwana, umesema nasi Mungu wetu, tumesema na wewe Bwana, tumekuimbia Mungu, tumekuabudu. Sasa umefika wakati wa kusema nasi Mungu. Tunakualika, nena nasi utakavyo Bwana. Naomba Roho wako akanena ndani yangu kulingana na mapenzi yako mbinguni. Fungua mioyo ya watu wako wakalisikia neno lako Bwana na likafanya kazi ndani yao Mungu wetu, kuanzia sasa hadi tamati. Naomba Roho wako akatamalaki kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru. Amen. Last Sunday Roho Bwana alikuwa ananenea kuhusu Mungu anatafuta moyo, mtu aliye na moyo wa kupeana. Bwana yetu apewe sifa sana. Na Mungu akatunenea kwa in a wider way, na bado hilo neno Mungu anataka, Roho wa Bwana anataka kuendelea kutunenea. Ni kwa sababu Mungu kuna mahali anataka kututoa na kuna mahali anataka kutupeleka. Kwa hivyo najua Roho wa Bwana haneni nasi bure, kuna mtu ananenea. Na Mungu hanenangi bure. Na vile alivyotunenea last week na hata saa hii bado Roho wa Bwana anazidi kutunenea. Kwa sababu gani? Ni kwa sababu kuna mahali Mungu anataka kututoa atupeleke, kama tutasikia neno lake na tuobey neno lake. Bwana yetu apewe sifa sana. Na tukaona vile wana wa Israeli walivyotolea Mungu baada ya kufanya dhambi na wakamkosea Mungu. Tukaona vile walivyomtolea Mungu mali yao na vile walivyojitolea mpaka mili yao na wakajengea Mungu pahali pa kuabudiwa. Na kwa hivyo neno likatuambia walijitolea kwa kupenda, wakatoa mali yao kwa kujipendea na wakaleta kwenye miguu ya mtumishi wa Bwana, akapatia watu wa kujenga nyumba ya Mungu, nao wakaona mahali pa kuabudia. Na baada yao kupea Mungu, Mungu sasa hapo alipata kurudi. Mungu alikuwa ameondoka miongoni mwao sababu ya dhambi zao, lakini walipompatia Mungu wakatoa mali yao, wakaabudu Mungu kwa mali yao na kumjengea, Mungu akarudi tena katikatini mwa wana wa Israeli na akawaambia, sasa mimi niko pamoja nanyi na nitaenenda pamoja na nyinyi. Bwana yetu apewe sifa sana. Kwa hivyo tukaona unapopatia Mungu mali yako, mwili wako, humwambii, tukasema you don't give God because you want something. You are not there to exchange with God. Unampatia ni kwa sababu yeye Mungu, na tunafaa tumpatie mali yetu, tumwabudu na mali yetu. Kwa hivyo sitarudia hayo ya Sunday, nilikuwa naongea kidogo tu ili ambao pengine hawakuwa wasikue katikatini washindwe tuko wapi. Leo hii nataka kuendelea na huo ujumbe kama vile Roho wa Bwana alivyonisaidia kuendelea na wao. Na kabla niendelee na huo ujumbe, nataka tuanzie hapa offering. Even before we offer our wealth, even before we offer our possessions, there is something that we should offer. Kuna kitu ambacho tunatakiwa kupee Mungu.
Romans chapter 12 verse 1 inasema kwa Kiswahili, basi ndugu zangu na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, ndiyo ibada yenu yenye maana.
Turudie tena.
Nasema basi ndugu zangu, Warumi 12 mstari wa kwanza, na wasihi kwa huruma zake Mungu, itoeni miili yenu iwe dhabihu iliyo hai, takatifu na ya kumpendeza Mungu, hiyo ndio ibada ya maana.
Amen. Asante. Ati ibada ya maana ama the good sacrifice ni ile ya kwanza kutoa mili yetu kama dhabihu iliyo hai, kutoa. Tunaongelelea a generous heart. So kabla Mkristo apeane kwa Mungu mali yake, the first thing inatupaswa sisi wenyewe tujipeane kwa Mungu. We surrender our body as a living sacrifice. And when we surrender our bodies as a living sacrifice, this means unafanya mapenzi ya Mungu. Wewe hufanyi against the will of God. Unajua Mkristo anafaa kutembea na njia gani? Unafaa kutembea kwa njia za haki, kwa utakatifu na kwa uaminifu. Na tunaona mahali tulikuwa tunasoma last week, wana wa Israeli walikuwa wamefanya dhambi na Mungu akawaondokea. Lakini Musa alipokuja na akawaambia ya kwamba wakalia sana baada ya kugundua wamekosea Mungu, na wakalia sana na wakatubu. Na Musa akasema, wacha nirudi mlimani nikalilie Mungu nione kama atawasamehea. Kwa hivyo wana wa Israeli, they first gave themselves back to God, ili ya kwamba hata wanapomtolea dhabihu zao zitakuwa zimekamilika mbele za Bwana. Bwana yetu apewe sifa sana. Ni kwa sababu sio the giving ambayo tuna give is very important than giving our bodies. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo as a believer, before you give out your possessions, before you give out your wealth to God, you should first give yourself to Him. Praise the name of the Lord. Na tutaona hii in the book of 2 Corinthians, tulisoma 8, according to generous giving. This is Paul who was writing to the church of Corinthians. Na akawaambia ya kwamba ukisoma hapo 5 alikuwa anawaambia vile Makedonia wamekuwa wakijitolea Mungu. Na hapo chini akiendelea akasema 5, 8:5 anasema they even did more than we had hoped, for their first action was to give themselves to the Lord and to us, just as God wanted them to do. Yani anawaambia Makedonia lilikuwa kanisa liko na umasikini mwingi sana, na katika umasikini wao walitolea Mungu mali yao. Na anateremka hapo anaambia the Corinthian Church ya kwamba na walifanya zaidi ya vile hata sisi tungelifikiria. Ni kwa sababu sio mali yao tu walipatia Mungu, bali kwanza walijipeana wao wenyewe kwa Mungu. Praise the name of the Lord. Kwanza walijipeana wenyewe, wakakubali Kristo, wakakubali wokovu na wakakubali kufuata njia za Kristo. They offered their bodies as a sacred, is it sacred or sacred sacrifice? They offered their bodies as a living sacrifice. Before they gave their possessions, they offered their bodies. So, Mungu ana haja sana kwanza tujipatiane kwake na tujipatiane kabisa. Tupeane mili hii, tupeane mili hii kwa Mungu aitumie vile anavyotaka. Tuipeane kwa ibada yake. Bwana yetu apewe sifa sana. That is a living sacrifice. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo, before we continue with our topic of giving generously, first know you should first give yourself to the Lord. Surrender wholly. And when you surrender to Him, you will be able to surrender your possessions. Tuko pamoja? Huwezi jipeana kwa Mungu na ushindwe kupeana mali yako. Na ukishindwa kujipeana kabisa kwa Mungu, hata mali yako utaikamata.
Kwa hivyo kwanza jipeane wewe mwenyewe kwa mawazo yako, kwa mwili wako, kwa matendo yako, kwa kuenenda kwako, kwa kujitolea kwa kazi ya Mungu. Ujitolee wote fully. Then you will be able to give out what God has given unto you. Praise the name of the Lord. Kwa hivyo sasa tukiwa mahali hapo, ninataka tu kuongelelea mambo mawili. Why do we give? Why do we give? Last time niliguzia kidogo ya kwamba tunapeana sababu it is one way of worship. The Israelites worshipped God through their gifts. Mungu akasema nataka kujengewa, enende waambie wana wa Israeli wanitolee mali yao. Na kwa hivyo nikawaambia mwanzoni wana hao wa Israeli hii mali Mungu anataka awatolee, walikuwa wamechukua hiyo mali yao ambayo ni gold, silver, bronze, vitu vizuri vizuri vile walivyotoka nazo Misri, utajiri wa Misri na mavazi mazuri, wakachukua wakapatia mtumishi wa Bwana anaitwa Haron, wakamwambia tutengenezee Mungu, tunataka Mungu kwa sababu Moses alienda kukaa sana. Na kwa hivyo walipochukua hiyo mali yao wakapatia Haron, akaichoma, alafu kutoka kwa hiyo gold akatengeneza a calf, the idol calf, na wakaanza kuinamia hiyo ng'ombe wakisema asante, ulitutoa Misri, wewe ndio ulitufanyia, wakijua kabisa ni Mungu aliwafanyia hivyo. So through their word they worshipped idols. Na kwa hivyo Mungu, sababu sasa wametubu na wamerudia Mungu, Mungu alitaka wamworship na the same same mali waliotumia kufanya maovu, hiyo mali watumie kumwabudu Mungu. Kwa hivyo wakatoa mali yao na kutengeneza hekalu mahali walikuwa wanaenda kuabudia Mungu. Bwana yetu apewe sifa sana. Na tukaona vile Mungu alitubadilisha miaka hiyo tu hatukuwa tumeokoka, kuna vile tulikuwa tunatumia mali yetu na hakuna aliyetuuliza. Ukitaka kukunywa ndio pesa yako, no one would ask you. Ukitaka kufanya kwenda kupatia watu marafiki dogo dogo, kufanya kila kitu nazo usherati, kufanya kwenda kwa waganga wachawi, kutoka kwa miungu migeni, hiyo yote tungelifanya. Lakini sasa wakati tuliokoka, the same same positions and the gift of finances that God has given unto us, hiyo mali anataka tumwabudu nayo kwa kumtolea katika kazi yake. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo giving is a form of worship. Let us go into the book of Philippians 4:18. 4:18, we see how do we worship God with our giving. Tumefika hapo, Davis? Hebu nisomee Philippians 4:18.
Philippians chapter 4 verse 18 says kwa Kiswahili, lakini ninavyo vitu vyote na kuzidi, tena nimejaa tele. Nimepokea kwa mkono wa Epafrodito vitu vile vilivyotoka kwenu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
Asante. Ati Kiswahili za zingine inakuwa ngumu. Hebu rudia.
I have and abound, I am full, having received from Epaphroditus the things which were sent from you, an odor of sweet smell, a sacrifice acceptable, well pleasing to God.
Amen. Huyu ni Paulo alikuwa anaongea na kanisa la Wafilipi. Ni kwa sababu kanisa la Wafilipi lilijitolea sana kusimama na mtumishi wa Bwana. Niliwaambia Paul, even if Paul was a tent maker, haikuzuia asisaidiwe na watu wa Mungu. Na hiyo inatuonyesha ya kwamba sisi watumishi wa Mungu tunastahili kukula kutokana na yale mali watu wa Mungu wanatoa. Na katika hii haijalishi kama huyu mtumishi wa Bwana ana mambo mengine anafanya. Kama ako na kazi anafanya ama hana kazi anafanya. Tunastahili kula katika mali ya watu wa Mungu ili nyinyi mpokee baraka. Hatukuli ni kwa sababu hatuna. Praise the name of the Lord. Paul akaambia the Philippians church, akawaambia ya kwamba ukisoma hiyo tu vizuri hiyo Philippians 8, akasema ya kwamba 4, hata ukianzia hapo 4, uanzie hapo juu, alikuwa anawaambia ni nyinyi watu wa kanisa la, wacha niwasomee. Now I appeal to Okay, Paul's thanks for their gift. Alikuwa anashukuru kanisa la Wafilipi sababu ya their giving to him. Anaambia ya kwamba how I praise the Lord that you are concerned about me again. I know you have always been concerned for me, but you didn't have the chance to help me. Not that I was ever in need, for I have learned how to be content with whatever I have. Hapa anawaambia najua mlitaka kunisaidia lakini hamngeweza. Bwana Yesu apewe sifa sana. Wakati ule hawangeweza. Alafu anawaambia, I know how to live on almost nothing or with everything. I have done the secret of living in every situation. Huyu ni mtumishi wa Bwana akawaambia, mimi hata nipewe ama nikose kupewa, nimejizoesha kukaa. Ni wakati niko nazo ninakaa ni kama sina, ninakaa ni kama niko nazo. Nimejifunza kukaa katika hali zote, whether it is with a full stomach or empty, with plenty or little, for I can do everything. As you know, sasa niko hapa. As you know, you Philippians were the only ones who gave me financial help when I first brought you the good news and then traveled on the Macedonia. Hapa anawa praise. Anawaambia, mnajua nyinyi kanisa la Wafilipi, nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza kunipatia financial support. Kwa hivyo huyu mtumishi wa Mungu alitaka financial support, and the Philippian church, they give freely, kwa kujipendea wakamtolea mtumishi wa Bwana ili akaweza kuendelesha Injili. Na anasema ya kwamba mnajua ni nyinyi mlikuwa wa kwanza. Kwa hivyo Paul alikuwa ameenda kwingi, lakini hawakuwa wanasimama na yeye kifedha. Lakini anashukuru hili kanisa, anawaambia nyinyi ndio mlikuwa wa kwanza. Hata nilipokuwa nikitoka hapa nikienda kanisa la Makedonia, nyinyi wa Filipi ni nyinyi mlinisaidia na pesa ili aweze kupeleka Injili. Bwana yetu apewe sifa sana. Anarudi hapa anawaambia ya kwamba at the moment, okay, I want as you know, you free, tuteremke hapo chini. You sent help more than once. Anawaambia vile walimsaidia mara mingi. I don't say this because I want a gift from you. Rather, I want you to receive a reward for your kindness. Akawaambia, siwaambii hii ni kwa sababu ninataka munitolee. Hapana, saa hii sitaki kutolewa. Ni kwa sababu anawaambia ya kwamba at the moment I have all I need and more. I am generously supplied with the gift you sent with me. Anawaambia ya kwamba siwaambii hivyo ni kwa sababu saa hii ninataka munipatie kitu. Akawaambia niko nazo mingi zaidi. Ninawaambia hivyo ili ya kwamba mupate kubarikiwa, sababu mlifanya kitendo kizuri cha kusimama na mimi Paulo. Kwa hivyo ninawaambia hayo. Ebu tusome hapo na Kiswahili, Davis 16.
Chapter 4 verse 16 inasema kwamba kwa kuwa hata huko Thesalonike mliniletea msaada kwa mahitaji yangu, wala si mara moja. Verse 17, si kwamba nakitamani kile kipawa, bali nayatamani mazao yanayozidi kuwa mengi katika hesabu yenu.
Amen. Si sababu anatamani mali yao.
Lakini alitamani kile kipawa cha kujitolea kwao, na alitamani kuona Mungu akiwabariki zaidi na zaidi, wasikuje wakakosa sababu ya kujitolea kwao. Bwana wetu apewe sifa sana. Kwa hivyo wakati unapeana kanisani, ni kwa sababu kupitia kwa kanisa watumishi wa Mungu hapo ndipo wanapata chakula. Hautupatii sisi watumishi wa Mungu ni kwa sababu tumekosa. Hapana, ni lakini munatupatia ili mupate kubarikiwa. Mchungaji mzuri ni yule anaambianga watu toeni, kwa sababu msipotoa kuna baraka mnajifungia. Bwana wetu apewe sifa sana. Kwa hivyo hata tukifanya kazi ya Mungu yote hii, tujenge kanisa, tuweke viti sisi wenyewe, sababu pengine tutaweza, tufanye kila kitu na tuseme msifanye, msifurahie. Bwana wetu apewe sifa sana. Kwa sababu by that we close your blessings. Praise the name of the Lord. Na pia tusipokula mali yenyu, pia tunawafungia baraka. Haleluya. Na kwa hivyo, na ndio maana mtumishi wa Mungu wa Moses tulisoma Sunday, akaambia waliokuwa wakifanya hiyo kazi ya kufanya kwa hekalu ya kwamba vile Mungu amemwambia mpaka Aaron na watoto wake washonewe manguo, na si manguo tu, manguo mazuri ya kusimama kwenye madhabahu pake patakatifu. Bwana wetu apewe sifa sana. Kwa hivyo wakati watumishi wa Mungu wanakula kutoka mifuko ya watu wa Mungu, wanasimama mahali hapa wakiwa maridadi, hiyo inakuwa baraka kwako wewe. Praise the name of the Lord. Na kwa hivyo Paul anawaambia hili kanisa ya kwamba siwaambii hivyo ndivyo munipe. Already you have given me enough. Na hata mimi I am here to encourage you ya kwamba mmekuwa mkipeana, but continue giving for the Lord to bless you. Praise the name of the Lord. Ili mambo yako yafunguke, ili akaunti yako ya pesa iendelee kupata pesa, because as you give you receive. Praise the name of the Lord. Na hapo chini anaendelea kuambia ya kwamba anawaambia they are a sweet. I am generously supplied with the gift you sent me with the hiyo jina ni mzito, hiyo jina anaitwa Therotis, sijui. Paulo apeleka mahali alikuwa. Sasa anaendelea hapo chini anawaambia ya kwamba they are a sweet smelling sacrifice. Anawaambia hiyo sadaka mliyotoa kwa moyo wa kujipendea ni, tuseme na Kiswahili Davis, hiyo 18.
18 nasema, lakini ninavyo vitu vyote kati.
Hapo they are sweet smelling, hapo 18.
18. Vitu vilivyotoka kwenyu, harufu ya manukato, sadaka yenye kibali impendezayo.
Asante, they are sweet smelling, harufu ya manukato. Hizo vipawa mnavyotoa, hizo pesa mnazotoa kumtolea Mungu ili kazi yake iendelee. Niliwaambia tunatoa kanisani ni kwa sababu kuna mambo mengi sana yanafanyika kanisani. Watumishi wa Mungu wakule wapi? Hapo. Kanisa la Mungu litengenezwe hapo. Walio na njaa wakulie wapi? Hapo. Bwana tupewe sifa sana. Walio na shida, shida zao ziishie wapi? Kwa hivyo haya mali mnayotoa kanisani sio ya watumishi peke yake. Because of the house of the Lord and because of the society and because of the community. Nikawaambia vile tunapeana unga hapa, tunawekanga kwa sababu ya nani? Ya mtu atakayekuja na njaa. Na nyumba ya Mungu haistahili kukosa mkate. Siku moja Daudi alikuwa anakimbia kutoka kwa Saul ili Saul asimuue. Na Daudi akakuwa amefanya nini? Na njaa sana. Akasikia kama atakufa na hakupata chakula, lakini akakimbia kwa nyumba ya Mungu. Huko ndipo alipopata mkate.
Bwana yetu apewe sifa sana. Kwa hivyo nyumba ya Mungu haifai kukosa mkate, na mkate wetu ndio tunawekanga hapa unga. Mtu anaweza kuja Thursday ako na njaa, anatuambia mimi sijakula siku mbili. Tunaingia kwa furaha, anatolewa unga. Ni kwa sababu wewe ulitoa mali yako. Bwana yetu apewe sifa sana. Kwa hivyo unapotoa mali yako kanisani, kuna msaada unatoa. Nikasema unaweza kosa kukuwa na mingi, ukuwe na unga moja, mwingine akuwe na ingine. Tukileta watu 30 unga mahali hapa, si kuna 30 ungas? Wewe ukileta nguo ambayo hauvaangi na mwingine havai na ulete hapa, si kuna mtu hiyo nguo kwake ni mpya. Kwa hivyo hiyo mali ndio Mungu anataka tumutolee mali yetu, tulete nyumbani mwa Bwana. Kanisa la Kristo lijae mali ya Mungu ili watu wake wapate kusaidikia pahali hapa kanisani la Kristo. Siongelelei Power House, Bwana yetu apewe sifa sana. Ninaongelelea kanisa la Kristo. Bwana yetu apewe sifa. Kwa hivyo Paulo akawaambia ya kwamba the sacrifice that you gave ni manukato mazuri. Bwana yetu apewe sifa sana. Yanayonukia vizuri mbele za tuendelee.
Amen. Sadaka yenye kibali impendezayo Mungu.
Amen. Ati hiyo sadaka wa kanisa la Philippians walitoa ni kwa maana walitoa kwa moyo mzuri na msafi, ilikuwa sadaka inayokubalika na nzuri mbele za Mungu. Bwana yetu apewe sifa sana. Kwa hivyo wakati unatoa kwa moyo wa kujitakia bila kusukumwa, hiyo ni sadaka ambayo inaendeanga Mungu direct, ikiwa manukato mazuri. That is a worship. That's why I said we worship through our giving, because it is a sacrifice. When you give, you make a sacrifice to God. Na wakati unapeana kwa moyo wa kujitakia bila kusukumwa, inaendea Mungu, inamufikia na ikiwa manukato mazuri inayokubalika na ya kupendeza mbele za Mungu. Haleluya.
Amen.
Ninatamani kuona kanisa ambalo linajitolea kwa Mungu bila kusukumwa. Bwana yetu apewe sifa sana. Usitoe ni kwa sababu ulisikia watu wanatoa. Usitoe ni kwa sababu nasema nisipotoa nitahaibika. Hiyo sio baraka. Toa ni kwa sababu unatolea Mungu na unafanya dhabihu ya kutolea Mungu. Bwana yetu apewe sifa sana. Hiyo ingine, na hapo chini Paulo akawaambia ya kwamba and this same God who take care of me will supply all your needs from his glorious riches which have been given to us in Christ Jesus. Wakitolea Paulo hawakutoa ni kwa sababu kuna kitu alikuwa anataka kwa Paulo. Bwana yetu apewe sifa sana. Lakini Paulo akawaambia ya kwamba kwa sababu ya kujitolea kwenyu, akawaombea Mungu ati huyu Mungu ambaye mimi ananilinda na ananipeanga, may the Lord always supply all your need from his glorious riches. Akawaombea Mungu ambaye analinda Paulo, akawapatia wasije wakakosa utajiri wake katika nini? Kiswahili nasema nini?
Amen. Sema, na Mungu wangu atawajazieni kila mnachohitaji kadri ya utajiri wake katika utukufu ndani ya Kristo.
Asante. Sababu ya kutolea Mungu, Paul akawaambia ya kwamba na Mungu akawajazieni utajiri wake na haja za moyo wenyu zikatimizwe. Bwana yetu apewe sifa sana. Kulingana na utajiri wa Mungu mbinguni tunaopata kupitia kwa Yesu, kwa Bwana wetu Yesu Kristo. So kwa hivyo wakati tunapeana watu wa Mungu, hatutakosa chochote tunachotaka. Bwana yetu apewe sifa sana.
Amen.
And the good thing I like with God, he is a just God. Na Mungu si muongo. Neno likisema tukitoa, he will supply to us. For sure he will, if you give with a good motive. Praise the name of the Lord.
Amen.
Hilo ingine, we give not to enrich God, but express our love and gratitude to him, since all resources ultimately originated from him.
Hatupatii Mungu ni kwa sababu tumtajirishe, hapana. Hatupatii Mungu kwa sababu ni masikini, hapana. Tunampatia Mungu kuonyesha upendo wetu kwake na shukrani kwetu, shukrani zetu kwake. Since mambo yote tunayo duniani hii, mali yote tunayo, sio sisi tulijipatia, ni yeye mwenyewe alifanya nini? Zilitoka kwake. Kwa hivyo hatumpatii tutajirishe Mungu. Usikuje kusema mimi, unajua siku hizi kuna misemo imejaa huku. Hey, andũ rĩ, andũ me wĩra. Hey, andũ nĩ gwĩtongia, sikatai. Kuna wao watumishi wa Mungu wamekuwa wakitoka kwa laini. Lakini mimi nilisema tutanena neno la ukweli. Atakaye kombolewa na afanye nini? Akombolewe. We will speak about the Bible, vile neno linasema. Sababu siku hizi watu wengi ambao tunaogopa Mungu, tunaogopa kuongea about kutoa, tusije tukaambia tunapenda pesa, lakini tunafanya Wakristo wengine wafungiwe baraka zao. Kwa hivyo ndio maana Roho wa Bwana anatunenea ili aliye na masikio asikie. Bwana wetu apewe sifa sana. Atakayepinga aendelee kufanya nini? Kupinga. Bwana wetu apewe sifa sana. Kwa hivyo hatutolei Mungu sababu hana. Usiseme ni sitaenda kutoa, ni huwezi tajirisha Mungu. Mungu akaona kila kitu. Let us go into the book of First Chronicles 29.